Ya leo Mungu ama Yesu Kristo hatetewi na wanadamu, hapiganiwi yeye. Yeye anajipigania, yeye anatosha, yeye ni ndio, yeye ni uzima, yeye ni Alfa na Omega, yeye alikuweko na yuko, hahitaji kusaidiwa. Yeye ni Mungu, anatosha. Hapo yeye ni ndio katika ndio,
Yeye asaidiwi. Haleluya. Petro alichomoa upanga. Upande mwingine Petro mimi huwa namkubali sana. Na alikubali ili mtu siku tutakapojaliwa kuingia mbinguni
nitali pamoja baada ya kumuona Yesu na baba wa mianga, nimuone Petro, nimshike mkono, nimtikise, nimwambie na wewe ni kamanda. Unajua kweli kabisa, kama wengine walikimbia, lenyewe likabaki, halafu likashughulika, likapiga. Unajua lengo la Petro halikuwa kukata sikio, ilikuwa ni kupiga kichwa afariki, halafu limwendee mwingine. Sasa aliporusha panga Petro akakwepa yule bwana, likaenda sikio, sikio lilibaki halijaondoka. Alipofanya hivi sikio likachelewa, likapitiwa na panga la Petro. Yesu akaona kwamba hili jamaa litawamaliza, akasema, Petro, rudisha upanga wako harani mwake, maana uwae kwa upanga atauawa kwa upanga. Akachukua Yesu sikio la yule mtu akamrudishia, na yeye kwa ujinga bado anaendelea kuhamasika. Wewe sikio lilikuwa limeenda, alafu umerudishiwa badala ya kuondoka, na yeye akaendelea kuchochea. Ndio alivyo mwanadamu, ndio alivyo. Umemfanyia mazuri, huyo ndiye anakuletea majambazi. Anasema huyo jamaa ana hela, lakini kumbe unamulisha. Hujawahi kuona umemhudumia mtu vizuri, halafu anakugeuka anakuletea wahalifu. Yesu akasema wamekula chakula changu, wameniinulia nini? Kisigino, lakini chakula wamekula. Yesu aliponya wagonjwa wao, Yesu alifufua wafu wao, Yesu aliwahudumia kwa namna mbalimbali, lakini bado wanakuja kumkamata. Basi acha nikatie hapo, lakini twende hapa.
Wakati huo Yesu anawaagiza wasitoke mjini, wakakaa mjini pale Yerusalemu, wanangoja ahadi ya Baba. Wakaingia kwenye nyumba moja, wakangoja ahadi ya Baba. Yesu hakusema baada ya siku 2 ama 3 anakuja. Yeye aliwaambia tu mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hakusema ni ngapi, ni 5 ama ni 8. Hata kama leo watu wengi wanazihaki, wanasema usiseme kama Yesu alivyosema anarudi hapa asirudi. Wanazihaki. Kumbe Yesu anakusudia.